Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wakienda msibani wanaenda kuiba, hawaendi kuzika. Unakuta mtu anafunga safari anaenda msibani, akishafika kule anaanza kujifanya yeye ndo kama ule msiba unamhusu sana. Akifika pale yeye anaanza kashika hiki kaacha, kashika hiki kaacha, kumbe pale muda wote ule anakula timing. Yaani pale mkijiguzuka tu kidogo basi kashabeba. Kuna huyo mtu siku hiyo kaenda msibani, kafika pale kashikashika hii kaacha, kafanya fanya mara kaosha vyombo, akamfuata mdada mwenzie. Dada yangu samahani, lazima simu yako mara moja niongee na mtu. Ni mdada? Sawa. Chukua hii hapa. Namba niongee naye huko pembeni. Ah, sawa, kaongee naye. Kaenda kule, kaenda pembeni ndo kuongea naye ndo kaondoka kabisa na ile simu ya mwenzake. Jamani, hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Kaondoka na ile simu ya mwenzake, mwenzake kakaa sana shangaa, mbona huyu mtu arudi? Aya, akaanza kumuuliza, jamani, hapa kuna mdada alikuja aliniazima simu, sasa simuoni. Akatokea zake, uliza uliza vizuri labda uko ndani. Kaingia mule ndani, anaanza kuuliza mule kwa afiwa. Jamani, hapa kuna mtu aliyemwazima simu ipo hivi na hivi na hivi. Hata yule mama mwenyewe ambaye alofiwa amjui kabisa huyo mtu wenyewe. Wewe kafika pale mwenzako akupa simu kakuamini, wewe mwisho wa siku unafanya mambo kama hayo. Jamani, mambo sio vizuri. Kashafika pale baada ya watu sasa atabidi sasa akaanza kulia, analia na simu yake. Ukiangalia simu yake mpya, kanunua mwenyewe ndo kwanza ina wiki kanunua. Wewe ndo unafanya mambo kama yale. Jamani kweli sio vijimambo vizuri. Wewe unatoka kabisa unaenda msibani, unafunga safari kabisa, hawai naenda kuiba. Jamani hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri, acheni. Mbona sasa hivi zipo simu nyingi tu, zipo simu hadi sasa hivi hadi za mikopo zipo zimejaa tele. Tena kwa siku za mikopo zipo nalipa hadi 550, shilingi ngapi mpaka ukamwibie mwenzako jamani. Vijimambo sio vijimambo vizuri jamani, acheni. Sio vijimambo vizuri pale msibani. Alafu mtu jamani, unakuwa mtu huna hata uoga jamani, pale msibani unakufanya mambo kama hayo mwenzako. Acheni jamani, vijimambo sio vijimambo vizuri. Mdada wetu sasa pale kaanza anaanza kulia, kashavurugwa, umeshachukua pale anatabidi tena aanze alinew line. Yaani unampa majukumu mengine ambayo hata mwenyewe hajatarajia, yaani unampa vitu ambavyo mwenyewe hajatarajia. Sio vijimambo vizuri jamani, vijimambo acheni. Mtu nakwambia kuna mwingine hivyo hivyo kaenda pale msibani, imefika usiku, watu wanaugiza, samani kakaangu, niazime simu tena. Wanawake hivi vijimambo ndo anavyo tena. Sasa ndo kwa sababu wanawake tena kwa wao hawaonekani au huwezi kumsiki vibaya kwa haraka, ndo anachukua nafasi ile hiyo hiyo. Kamfuata kakaangu, samani, nazime simu yako, nataka nikamulikie ndani huko sunda nikachukue mafuta tupike pale. Haya, mkaka kampa simu, ndo alivyoondoka. Watu wanaanza kutafuta pale msibani. Kwanza mwisho wa siku unajipa sifa mbaya. Sio pale msibani, mdada fulani, kila mtu anaanza kuongelea wewe kwa ubaya, hata kama pale haupo. Ila unavyoongelewa pale ulivyo unavyoongelewa vibaya, sina kwa sio vizuri na kuipendezi hiyo tabia, sio tabia nzuri. Mkakato anaanza pale kavurugwa, sasa anaanza kutafuta. Wewe umesema unaomba simu tu mara moja ukamulikie tochi ndani, ndio unaondoka nayo mazima. Jamani sio vijimambo, sio vijimambo vizuri, acheni. Wizi sio mzuri jamani, acheni wizi, sio mzuri. Aya sawa, wewe ushaenda kumwibia mwenzako hiyo simu, unatumia sasa unapata faida gani? Unapata faida gani? Alafu sasa Mungu tu akitaka kumuonyesha tu mja wake. Unawezekana ukachukua hiyo simu ya mwenzako ukaenda ukatumia nini, ukajua wewe ipo siku hamtoonana. Milima ikutani, binadamu wanakutana. Siku ndo utakuja kukutana na huyo mtu, anakuja kukuletea noma na kujazia watu, unamwona mtu mbaya. Hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Wewe kama umeenda msibani ukatazwe, nenda msibani kazike, unarudi salama. Ila unaenda kule, wewe unaenda kule unaenda kuiba. Mtu akisikia msiba tu kashaenda. Yaani huo msiba utakutana analia kama huyo marehemu mwenyewe anamjua. Kumbe hamjui kwa lolote. Anaenda pale na kuiba. Watu sasa hivi wakienda msibani, utakuta mtu yuko, si ndio wale wanaenda kumwaga ndani mfiwa, anakunguta pale nje na viatu vyake, anaingia na viatu. Kweli yani watu wanaogopa kwa sababu pale msibani mtu wakati kungekuwa ndo kuna amani, mtu anaacha viatu nje akitoka.
Ila sio kaenda msibani kama ndo na kiatu chako cha maana usikiweke pale nje. Kiweka nje tu akipo. Wenzako mtu kashakichukua kashaondoka nacho. Yeye tena ndo mtu kama wewe kaenda msibani anavaa ile mindala kabisa, mindala ambayo ishaisha. Chini huku mpaka kutoboka kimetoboka. Anaenda pale anataka kukiacha pale msibani. Yeye akirudi nyumbani kwake anarudi na kiatu kipya kizima. Unapata madhambi kwa vitu vidogo sana, tena sana. Hivyo viatu vinauzwa shilingi ngapi mpaka wewe upate dhambi kwa kuiba kiatu? Hivyo viatu shilingi ngapi mpaka wewe ndio uende msibani kwa kuiba kiatu? Sasa hivi kila mtu ambaye utakuta mtu msibani akiingia, viatu pale nje, mtu ananyanyua viatu anaingia navyo ndani. Akitoka anatoka navyo. Kisa wizi. Jamani, vijimambo acheni, vijimambo vipo. Tena watu wanavitabia sana. Hivi vijimambo vipo. Sio vijimambo vizuri jamani, acheni. Huwa nenda pale msibani, kazike, kampe pole marehemu. Hata kama pale msibani hujulikani, nenda hujakataa za msiba ni wa kila mtu. Ukishasikia msiba unaenda vizuri tu. Ila sasa nyinyi ambao kuna watu wameenda pale kwa nia kabisa ya kuiba, hiyo jamani sio vijimambo vizuri, acheni. Haya, umeenda pale, umeshaiba viatu, unavaa tu mwenyewe kakukamata. Haya, akianza kukutia wizi na pale ndo kuna watu hivi huo ni aibu. Huo ni aibu sababu kabla kitu hujakifanya, kwanza fikiria madhara yake yanakuwaje. Sawa, umeenda na siku ya mwezi 40 utaiba, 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 ila ipo siku yako tu moja utakamatwa. Unakamatwa pale umeiba kiatu, kiatu chenyewe 3500. Ukiangalia mdada mzuri umeiba kiatu cha 3500, unafuma kiatu cha 3500. Ndio mwisho wa siku watu wanakupiga picha wanakuposti mtandaoni. Mnaazilika kwa vitu vidogo. Wewe 3500 inakushinda kwenda kununua viatu mpaka uchukue uende msibani ukaibe viatu kweli jamani? Hivi mambo acheni, sio mambo vizuri. Mtu anaenda msibani, pale msibani labda utakuta wameanika nguo yake na paka kataka kuna kitenge tu kizuri kaanua. Sio kwanza nivaa hapa mara moja. Ndio mkijifaa pendo mpo bize bize ndio imeisha. Mtu ndo anaondoka nayo. Jamani acheni jamani, sio mambo vizuri. Wizi sio mzuri. Kwa nyinyi wa dada ambao wenye tabia kama hivi. Wanaume nao wapo, ila leo kwa niaba kabisa ya wadada. Ampendezi. Kwanza mtu wa kike asifiki kwa tabia ya wizi. Wizi sio mzuri. Pale unakuta pale umeiba viatu, aibu, unajazia watu pale, kuna wanawake wenzako, kuna wanaume, unabaki tena sura imekushuka kama mwanga kachelewa kurudi. Kitu gani? Acheni vitabia, sio vitabia vizuri jamani. Kumbe mnaogopa basi hata misiba. Au muogopi? Yaani mnachukua tu ni kitu cha kawaida hapa, naenda pale, narudi na hiki. Mtu akijacha vibaya hadi pochi. Mtu unakwambia utakuta mtu anaosha vyombo anafanya kazi na pochi yake ipo kwa pani. Akiweka tu ndani haikuti. Anabeba pochi hivi. Yaani hayajali ndani ya pochi kuna nini, kuna nini, kuna nini. Kuna mtu ameenda msibani kaenda kwa pale kuta pochi ndani kabeba. Kumbe mule ndani kuna mapempasi ya mtoto. Ah, sasa yule mtoto pale kashajisaidia. Anananiwa na nini? Mama yake pale anataka achukue nguo amsafishe, achukue nguo ambadilishe yule mtoto, anaenda kule pochi haipo. Jamani kweli hivi mambo sio mambo vizuri. Pochi sasa hivi hadi waha wanakopesha. Wewe unapenda kubeba pochi, basi pochi yenyewe unaiba basi hata iwe ya maana hamna, hata maana yoyote, yani ili mradi tu. Hivyo vijimambo sio vimambo vizuri, acheni. Haipendezi jamani, hizi tabia sio tabia nzuri, haipendezi. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.